Watu wategemee kusikia kitu kitakachowasha masikio yao, kitakachotokea kule Urusi.
Mm.
Mungu anaenda kufanya kitu kitakachowasha dunia masikio.
Amen.
Mungu anakwenda kumfundisha Putin kwamba yeye ni Mungu na wala si Mungu wa wanadamu tu, ni Mungu wa miungu na ni Mungu wa vinavyoonekana na visivyoonekana.
Amen.
Na ya kwamba yeye hupenda watawala duniani na kuwaweka, lakini hupenda kuwainua na kuwashusha wale anaowataka kama apendavyo. Ni wakati wa Putin kuaibika sasa.
Mm.
Ni hivi nasema hivi kama nabii, sisemi hapa kama mtu anayezungumza vibaya, kama vyombo vya habari vinavyoweza kukuti vibaya, lakini nazungumza kama nabii kwa sababu mimi nimepewa kusema tu mambo Mungu ananipa kusema.
Mm.
Ni kwamba Urusi inakwenda kuingia kwenye kipindi cha historia mpya, yani new era, ambayo hawajawahi kuona kitu cha namna hiyo kikitokea katika maisha yao, kiasi kwamba rais aliyeko madarakani kupata kitu cha aibu kitakacholeta fedhea duniani na hata katika niseme hata katika taifa lenyewe kwa ujumla, kwa sababu sasa watu wa Urusi watamkataa Putin hadharani, pamoja na jeshi hadharani, pamoja na vyombo vingine hadharani, hata kuwa na kibali kabisa. Sio mimi ninayesema, ni Mungu anayesema.
Amen.
Redioni na wanaotusikiliza watakuwa mashahidi baada ya mambo watakayosikia ndani ya siku chache zinazoanza kuanzia kesho.
Amen.